Mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, habari ambayo tunakuletea update yake sasa hivi ni kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo tunaelezwa kwamba Hakimu Simba ametoa hukumu ya makosa yaliyokuwa na wakabili viongozi wote wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Hakimu Simba amesema akinukuu sehemu ya kauli yake, anasema kwamba kwa kweli mashtaka walioyafanya washtakiwa hawa ni mabaya sana, hivyo washtakiwa hawa wanastahili adhabu kali, amesema Hakimu Simba. Katika makosa hayo inaelezwa kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewatia hatiani washtakiwa wote katika mashtaka 12 isipokuwa shtaka la kwanza ambalo ni kula njama katika kesi inayomkabili Freeman Mbowe pamoja na viongozi wengine wa Chadema. Kuhusu mauaji ya Aquilina, hakimu amesema haliwezi kuzungumziwa mahakamani hapo kwa sababu ni kesi ya mauaji na si hoja ya msingi. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amemwomba hakimu washtakiwa walipe faini badala ya kuwapa adhabu ya kifungo baada ya washtakiwa wote kukutwa na hatia kwenye makosa 12 kati ya makosa 13 yaliyokuwa yanawakabili. Msikilizaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hiyo ndio update ya kesi iliyokuwa inawakabili washtakiwa na viongozi wa Chadema katika kesi iliyomalizika hivi sasa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa ATV Afrika, tukiendelea kukuletea dondoo mbalimbali, na unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujafanikiwa, hujaweza kufanya hivyo, ukasubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube na ukaendelea kuwa wa kwanza kupata habari zetu na dokumenti zetu.